Habari ya kazi inabadilika. Siku hizi teknolojia imeleta mapinduzi makubwa katika jinsi tunavyofanya kazi. Unakumbuka wakati kila mtu alilazimika kwenda ofisini kila siku? Ilikuwa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku na hatukuwa na chaguo jingine. Sasa mambo ni tofauti. Janga la COVID-19 lilibadili kila kitu. Ofisi zilifungwa na watu walilazimika kubadilika haraka. Ilitufundisha kwamba tunaweza kufanya kazi kutoka mahali popote. Hii ilionyesha uwezo wa teknolojia na jinsi inavyoweza kutusaidia. Hii ilifungua mlango wa mifumo ya kazi ya mbali na mseto. Watu waligundua kuwa wanaweza kuwa na usawa bora kati ya kazi na maisha binafsi. Watu wengi walianza kufanya kazi kutoka nyumbani. Mikutano ilihamia mtandaoni. Ilikuwa mabadiliko makubwa, lakini yalileta fursa mpya. Lakini kwa wengi ilikuwa mabadiliko mazuri. Wafanyakazi walifurahia uhuru mpya na kuboresha tija yao. Hii ni njia mpya ya kufanya kazi na inaonekana kuwa hapa kukaa. Kufanya kazi kutoka nyumbani kuna faida nyingi. Unaweza kuokoa muda na pesa kwa kutokwenda kazini. Hebu fikiria, hakuna foleni za magari tena. Hii inakupa muda mwingi na familia na marafiki. Kazi ya mbali pia inaweza kumaanisha usawa bora kati ya kazi na maisha. Unaweza kubuni siku yako ya kazi ili kuendana na mahitaji yako. Unahitaji kwenda kukimbia mchana? Hakuna shida. Hakuna hata moja kati ya haya yangewezekana bila teknolojia. Teknolojia imeleta mapinduzi makubwa katika jinsi tunavyowasiliana na kushirikiana. Zana za mikutano ya video kama vile Zoom na Microsoft Teams zinatuweka karibu, hata tunapokuwa mbali. Tunaweza kuona na kusikia kila mmoja kwa wakati halisi, tukishiriki mawazo na mipango. Tunaweza kuwa na mikutano na mtu yeyote mahali popote. Hii inamaanisha kuwa mipaka ya kijiografia sio kikwazo tena kwa ushirikiano wa kimataifa. Majukwaa ya kuhifadhi wingu kama vile Google Drive na Dropbox yanaturuhusu kushiriki faili papo hapo. Hii inafanya iwe rahisi kwa timu kushirikiana kwenye nyaraka na miradi bila kuchelewa. Vyombo vya usimamizi wa miradi husaidia timu kubaki, kupangwa na kufuatilia maendeleo ya kazi zao. Programu hizi zinatoa uwazi na uwajibikaji, kuhakikisha kila mtu anajua majukumu yao. Programu na programu zinaendelea kubadilika ili kurahisisha kazi ya mbali. Kutoka kwa programu za uzalishaji hadi masasisho mapya ya programu, teknolojia inatufanya tuwe na ufanisi zaidi na kuweza kufanya kazi kutoka mahali popote. Sehemu ya nne: changanya mfano mseto. Halafu kuna mfumo mseto, ni mchanganyiko wa kazi ya mbali na wakati wa ofisini. Mfumo huu unaruhusu wafanyakazi kuchagua mazingira bora zaidi kwa kazi zao. Hii inawapa wafanyakazi ubora wa pande zote mbili. Wanaweza kufurahia urahisi na faraja ya kufanya kazi kutoka nyumbani. Unaweza kufurahia umakini wa kufanya kazi kutoka nyumbani bila usumbufu wa ofisi na ushirikiano wa kuwa ofisini. Hii inasaidia katika kuboresha mawasiliano na ubunifu wa timu. Makampuni yanapata njia za ubunifu za kufanya kazi mseto. Baadhi wana ratiba zinazobadilika kuruhusu wafanyakazi kupanga siku zao. Wengine wana siku maalum za ofisini kwa ajili ya kazi ya pamoja. Hii inahakikisha kuwa kuna ushirikiano wa kutosha na mawasiliano bora. Mfumo mseto unaleta uwiano mzuri kati ya maisha ya kazi na binafsi na kuongeza furaha na tija ya wafanyakazi. Sehemu ya tano: changamoto. Changamoto. Bila shaka kuna changamoto na kazi ya mbali na mseto. Inaweza kuwa vigumu kukaa na motisha wakati haupo ofisini. Ni muhimu kuunda nafasi maalum ya kazi nyumbani na kufuata ratiba. Mawasiliano ni muhimu. Kuwasiliana mara kwa mara na timu yako na matarajio yaliyo wazi kunaweza kuzuia kutokuelewana. Sehemu ya sita: wakati ujao unabadilika. Wakati ujao wa kazi unabadilika. Mifumo ya mbali na mseto ipo ili kukaa. Inatoa njia bora ya kufanya kazi kwa watu wengi. Njia hii mpya ya kufanya kazi inahitaji marekebisho na nia ya kujifunza ujuzi mpya. Teknolojia inavyoendelea kubadilika ndivyo itakavyokuwa dunia ya kazi. Kubali mabadiliko na utakuwa tayari kwa mustakabali wa kusisimua wa kazi.